Hey. Wametoka?
Unaona sasa hivi akitoka hapa hivi venye sasa tunamuongelesha hivi anatuonyesha kama tusiana, anaona kama yeye ndiye anatusaidia wakati sisi tunataka kumsaidia.
Yeah.
Mimi naona kama itafika mahali huyu dema tena aruke hizi nini, eh? Hii deal. Bro, eh? Kaburi kwangi futi mingi. Zika tu yeye, mzikeni tu yeye sasa. Jua hii ni madharau anajaribu kutuonyesha sasa, eh?
Huyu hafai kufa huyu. Huyu hafai kufa.
Ama mpe tu punishment hata apite tu kwa, ama akuwa anapita hata kwa wanaume akinuka mafi.
Hivyo basi
Hiyo hata inaweza enda
hapana, tutaki hiyo. Mi naelewa kitu mimi nitamfanya uda yake mimi ninayo. Bwana nawadanganya uda yake dogo sana.
Sasa tunamuongelea hapa anatuonyesha, kwani sasa tumekuja hapa kusaidia mazi wetu unatusaidia.
Elewa. See my brother, if someone she's arrogant, just leave her. Leave her, leave her for me now.
So just for the sake of kuna mmoja na respond mwenye ni Richy, sawa?
I go deal with her now.
Unaona? Juu hii bill ya leo peke yake wamekuja hivi, pesa ngapi wanaitishwa?
It's a lot of money.
200,000 because ya hii situation.
Yeah.
Hata daktari mkiona hapa, daktari hayuko hapa. Ameogopa akasema mimi siwezi taka nikaonekana hapa. Nimefanya kazi yangu, nimewawekea this drip.
Watatafuta.
Wewe unasema hivyo, wazazi wake wamekataa.
Unaona? Eh?
Sasa daktari atakaa hapa hivi.
Wazazi wake wamekataa. Daktari ni yeye atakaa hapa.
Maanake hii aibu hii. Hii aibu kaka.
But at least leo wamepanguzwa wananuka vizuri.
Uelewa?
Ile kitu ya kuwatoanisha iko wapi?
Mko na nini yako watuonyesha na nyinyi?
Kitu ndogo hiyo. Bora msijali nyinyi. Kitu ndogo hapo.
Usiniongeleshe, nataka kuongea na Richy.
Sasa nisikie kwa Richy hapa. Richy, we are here to help you. Just talk.
Mimi nataka Sally anijibu.
Richy, sasa ukoje?
Yes. Siko poa bro.
Uko poa.
Yeah.
You'll be okay, sawa?
Levyne, nataka kuongelesha Richy.
Amekuita beba ama amekuita bro?
Nataka kuongelesha Richy.
Bro.
Oh, nasikia beba.
Hapa. Ah, ni bro amesema bro.
Richy.
Sawa, ongea.
Hata msijali.
Richy, Shadia kwa hapo ongea.
Richy, Richy.
Wewe pale.
Richy. Najua mateso yote unapitia juu ya mwanamke kulaghai watu. Hii tabia utaacha. Unaweza chomoa hapo? Chomoa.
Siwezi naumia, naumia.
Si uchomoe, chomoa, chomoa venye uliweka tu.
Naumia, nisamehe tu please.
Yeah?
Naumia.
Si ulikuwa unasikia utamu ukiweka, si uchomoe Richy, chomoa, chomoa inatoka. Ndio hiyo inatoka.
Yesu alibalaga bro.
Toa, toa ndio hiyo inatoka.
Hawezi.
Jaribu kutoa. Unajaribu? Toa, toa Richy na wewe toa tafadhali.
Nimekataa shida.
Imekataa.
Sasa hizi toa si nani ndiye nafaa atoke juu. Sasa
Sasa unasikia aje?
Hawezi toka atamruta huyu.
Sasa unasikia aje hapo?
Hawezi toka atamruta.
lakini lakini nyinyi walai.
Naumia sana shida, nisamehe.
Sawa, acha nikwambie sasa. Tuko hapa tukusaidie. Na hii tabia waache na ukome. Tafadhali, kama inawezekana ukome hii tabia.
I want to tell Richy one thing.
Waambie wenye wameongea na wazazi.
Oh.
Tumeongea na wazazi na hii tabia waache tafadhali.
Richie,
Unajua hata huyu ameibia watu wengi huyu, mwanamke ameibia watu wengi huyu. Ndio tabia yake. Hata huyu anataka yuko kwa magazeti huyu. Hii ni tabia anafanyaga huyu. Unasikia?
I want to talk my brother. Oh.
Nakusikia.
Na ukiwa na mtu kama huyu umepotea wewe.
Richie,
Ani vile shika Levyne.
Richie, I want to talk to you, bro.
Bro, usikasirike bro, sawa?
I want to tell Richy one thing. Bro, don't work with gold diggers, girls. They go ruin your life at all. Work for your money, bro. You can enjoy your money, you can enjoy your sweat now. See now where these guys have landed you. You're in a very mess. You don't know how to even.
Leo ni siku ya ngapi?
Now you're breathing, it's just a difficult thing to you.
In fact Richy hautaipata bibi. Sasa uko kwa mitandao kabisa. Ukitoka hapa uko kwa mitandao hutaipata. Hayo ndio maisha utaishi. Sasa Levyne, acha tuwasaidie tu.
It's a very easy thing.
Aende tu akahangaike.
I go do something.
Lakini before muwasaidie,
Aende akahangaike.
I want to talk to Sally.
waombe kwanza msamaha hapo.
You say, me, I want to talk to Sally.
Wakiwa hapo kwanza.
Sally.
Sasa tuongee naye. Acha tumalize na Richy. Salie.
Aombe msamaha.
Richy.
Yes.
Nataka kueleza, sema ukweli wote. Richy azani na sheria kwa hapa ski bro. Ongea ukweli wako usikike kila kitu mlikutana na Sally hapa.
Bro, I thought.
Ongea. Shedi, unasikiza? Ongea, ongea.
Nasikia. Ongea.
Okay, like mimi kupatana na Sally. Nilikuwa nafanya job kwao.
Niko nafanya job kwa.
Yeah. So
Ndio maana alikuwa anamuita brother yake.
Yeah.
ukatokea sister Sally akawa amenipenda. Sally pia akatokea akawa na demand kuwa ananipenda.
You know. You know.
Sasa sijui, alafu after hapo kuna pesa zilikuja zikapotea kwao. 100K.
100K.
Yeah. Sasa kukakuwa kumeleta shida, ilikuwa nishikwe. That's why Sally akajitokeza akarudisha hizo pesa.
Yeah, after hapo hivyo sasa ndio scandal zikatokea. Sally akakuwa anaona anasema sijui huku kuna watu wanampressure sijui nini, saa nikuje nimsaidie kufanya kazi kama sitaki kushikwa ama nipelekwe jela. Sasa hivyo ndio kulitokea mpaka mimi nikajipata kwa nafasi ambapo nipo siku ya leo. Yeah.
Na mbona ulikuwa unataka kutupiga ile siku? Si ungeeleza mambo kama haya. Mbona ulikuwa unataka kutupiga, alafu unakuja na pete unajifanya ni bwana yako nini? Mbona ulikuwa unafanya mambo kama haya? Unajua ni kijana mdogo sana.
Yeah, singefanya hivyo maybe
Wewe ni kijana mdogo, kuna dreams. Kuna vitu nataka kuachieve katika maisha.
singefanya hivyo saizi singekuwa hapa.
Amba hapa Shadi msamaha hapa hivi. Lakini that means mrudishe vitu za wenyewe. Sawa bro?
Mimi najirudishia.
Unasikia anasema ajui mahali vitu viko.
But wewe wacha nikwambie kama hujui, as long as ulikuwa na Sally pamoja, make sure ukitoka hapa make sure kupata hizo vitu, sawa?
Anasema ajui. Utatusaidia.
Mimi niko ready kuwasaidia.
Na kama nataka nikwambie, and if you are not ready, sawa, you'll face
The consequences.
the consequences.
Yeah. Unasikia?
You'll dance your own music.
Yes. Sawa.
Mimi naambia kizungu ni ngumu.
Hmm? I don't even like this thing is so sad.
Lakini unaona huyu boy ako innocent. Lakini hata kama si vile, lakini ako at least anatry kuelewa.
Hmm?
Gaidi kubwa ni hii sugu hii gali hii.
Sally. Sally. Mambo. Mambo. Mm. Unafeel aje ikiwa ndani?
Sally, mtoto wangu yuko wapi?
Acha kwanza Levyne amuulize maswala ajibu.
Acha kwanza nimuulize maswali. Sally, unafeel aje ikiwa ndani kwa siku 3? Utafeel bado tena kupeana? Hmm? Utapeana tena. Sally.
Now you swear, you won't give out this thing.
Hmm? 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 Hmm?
Acha ni Sally.
At time you are telling that push harder, harder, push harder.
Sally, si uchomoke, si uchomoe.
Now it's not harder.
Unaweza?
God.
Si uchomoe tu venye ulikuwa unasikia raha ukifanya, si utoe.
Now ride him now. You are riding him.
Malipo ni hapa duniani. Chenye unafanyia mwenzako unapata zaidi, unawekewa zaidi. Hakuna kuondoka hapa duniani kabla hujalipa. Yale machozi nililia, it's your time now to cry. It's your turn. Sasa hii utalia. Na wacha nikwambie, ukikataa kunipatia vitu zangu, watu wanasikia, watu wanasikia. Wewe utalia.
Lakini sasa
Utahangaika wewe, hata kama utatembea huku uchi, ukiwa uchi huku, ukiwa mwendawazimu, ukiokota makaratasi utaokota.
Let me tell Sally. Sally, I just want you to answer
Nimemwambia vibaya?
Ah, umemwambia poa?
me some questions.
Simwambii vibaya, juu kuna watu wako na hii tabia hawakomi kukula mali ya wanaume, wanateseka kule majuu.
Yeah.
Mimi ungejua venye hata ni hii nini na umangu anakuja huku juu ya kukalia nini? Kukalia nini ile kiti ya nini ya dereva pale unikiendesha gari. Huku kuna uma, huku wewe ni nini? Utalia wewe, utakuja lipa.
I want to tell you, Sally.
Bado hii ni kidogo.
Bro, I go ask Sally some questions. I want you to answer me very well. I don't want argument too.
Sally, Sally ajibu.
I'm here for peace now.
Mm.
Because I'm always peacemaker, but it's you always intoxicate me sometimes.
Mm.
I just want to ask you some questions, Sally. Where is my passports and visas?
Mwekee kwa simu.
Ziko bank.
Hmm?
Where are they?
Ziko bank. Hmm? Are you ready kumrudishia vitu zake?
Bank.
Acha nimshikie.
Which bank?
Bank gani ziko?
Which bank?
Nilipeleka bank zote.
Ulipeleka bank. Acha nikuulize Sally. Are you ready kumrudishia vitu zake? Eh?
Visa na passport.
Visa na passport uko ready kumrudishia?
Let me ask her another question.
Acha nikushikie simu bro.
Can I ask you another question?
Muulize bro.
I want you to confess how I wrote my apartment to your name
Mm.
and to my boutiques to your name. Just mention here, people that go hear it.
Stop lying, okay?
I'm not lying.
You're lying.
Am I foolish to lie you? Okay, don't return them.
Sally.
I know what I'm gonna do. Period. I don't talk too much.
Kidogo.
She has refused.
Hmm?
Niulize.
At first, she was refusing about my passport and visa. I never gave her.
Mm.
Now she has accepted that I gave her.
Mm.
You need to return those passports. Even those apartments you go say. You go say everything now.
Mm.
Let me tell you one thing you need.
Mm.
Sally. Sally. Gari yangu iko wapi?
Sally.
Gari yangu iko wapi?
Eh? Sally. Sally. Sally.
See now, brother, dealing with gold diggers. See now where you are now.
mimi nimwambia sasa hivi nimemwambia tu, nimemwambia Salini kichwa ngumu.
Gari yangu iko wapi? Passport yangu iko wapi na visa?
Hebu nimsikize.
Even now, I now go deal with this guy.
Sally, utarudisha Shadi vitu zake?
Eh?
Mm.
Ziko wapi?
Utamrudishia?
Mm.
Ziko wapi?
Akwambie gari iko wapi, visa iko wapi, passport iko wapi?
Gari iko wapi?
Kama ulichoma sema.
Gari iko wapi? Eh?
Gari inafanya taxi lakini
Inafanya taxi.
Ayaambie dereva alete saa hii hapa.
sio hiyo yake.
Ukitoka hapo utamletea?
Nitamletea.
Sio gari yangu aje.
Nini yake title deed utampatia shamba?
Ya, nitamchukulia zote ziko kwa bank.
Zote utampatia. Richy, are you ready mkitoka hapa mnarudisha kitu yenyewe?
Nitajaribu venye naweza wakiturudishia tu juu nimeumia sana.
My brother, I want to tell you one thing. Never be arrogant again. Oh. See, this arrogance is the way that I learned to do in this idiotness act.
Yes.
See now, listen.
Bado hakuna stima.
So, the thing is guys,
Lakini ona Salimu kitoka hapa hivi, usitaki tena ni problem nyingine kama hiyo.
naona tumefanya kitu mzuri sana guys.
Unaona? Tumetry pia.
Naona tumetry mkavalisha hizo nguo mmevaa saa hii.
Unaona?
What if tungewatoa?
Unajua hizi unaona sasa hii wazazi wako hata wameshindwa kununua manguo, wameshindwa kufanya nini?
Sally, niulizie mtoto wangu kwa
Muulize, muulize.
Sally, tangu nikuje sijaiona mtoto. Mtoto anakaaga wapi? Ulisema ulipeleka mtoto shule. Ni shule gani? Nataka access ya mtoto.
Ako boarding school, lazima tuende na wewe.
Ako?
Anasema ako boarding school.
Lazima tuende na yeye. Hakuna mtu yoyote ako allowed kuona huyo mtoto.
Anasema mtoto ako boarding school, lazima muende na like yeye lazima akuwe ukienda kuona mtoto.
Hey, my brother, your son now.
So okay, it's okay.
Hey, you don't have an access to a son.
Shadi, wacha nikuulize kitu moja. Sikiza, sikiza.
Hey, you guy, you are weak.
Iko kitu moja, iko moja Shadi.
You guy, you are very, very humanizer, you guy.
Shadi umeamua kwamba utamwachanisha kutoka hapo.
Idiot.
Kitu cha kwanza sasa tujue kutoka mapema.
Wait, Kibovesi.
Umeamua utamwachanisha ama bado kwa thoughts zingine?
Ndashanisha juu ya wazazi, si juu yake. Mi kwani sina huruma sahi.
Sasa unawachanisha juu ya vitu zako ama juu ya wazazi?
Ni juu ya wazazi.
Unajua pia inafaa tupate hapa point kamili bro.
Mimi ndakueleza.
Asitufanye
Ni kama ingisha tena ndani zaidi.
anajaribu kuchomoa. Asitufanye hivi.
Yeah.
You cannot figure out that situation now.
Tufanye hivi. Levyne. You know, brother yangu ananiambia nisiashanishe juu ya wazazi na niashanishe juu ya vitu
I'm telling you, why you fumble?
Wacha nikuulize wewe mwenyewe.
zangu. Sasa mimi
Wacha nikuulize Shadi, wewe kutoka ndani yako una feel kwa kutoanisha watu?
watu wanalia tuachanishe hawa watu. Levyne nimeumia.
Usiangalie watu bro, wewe mwenyewe kindani yako wewe
Wewe peke yako una feel?
Mimi nitaongea.
mwenyewe.
Mimi nitaongea kivyangu. Mi kitu cha kwanza kilikufanya vile Sally amekubali kunipatia hizo passport na visa. Alafu wazazi wake mi nitawachanisha. Uelewa? Na narudia tena, Sally akikosa kunirudishia hizo vitu ya basi,
Tafanya ile kitu.
Sasa anacheza tena na ndevu za Richy.
kitu ingine ambayo itakuwa mbaya sana.
Me I respect.
Anacheza tena na ndevu za Richy.
Mimi naheshimu wazazi.
Na utu mimi.
Ndio mimi niko na utu mwingi sana. Naheshimu Levyne hawana nguvu. Wache tu waachanishwe, wafanye tu venye watafanya. Akikataa ni sawa, tutajua venye tutafanya. Sasa tutafanya aje na unaona situation wako. Wazazi ndio hao. Mimi kwanza sipendi mzazi akilia, anapiga magoti mzazi akilia, hapana. Wacha tuachanishe ba. Levyne tafadhali. Mimi na si hata watu.
Let's do that, man.
Wacha tuachanishe. Mimi mngeona venye yule mzazi alikuwa ananililia yule. Yaani mama analia anapiga magoti.
But unajua nini Levyne? Levyne. Sawa bro, umekubali wachanishi, si ndio?
Wakikataa si njia ni hii tena.
Okay, ni sawa, tujakataa, lakini mimi nimetaka Sally akwambie pole.
Si wacha akatae, njia ni hii.
Akwambie pole.
Aseme pole kila mtu.
Kila mtu asikie hapa, hakuna cha pole nje ya nini, hapana, akwambie pole mbele ya nini.
Maanake kucheza hii kucheza ya watu hii.
Asiajiongee.
Aseme kweli, Richy pia
Asiongee.
Sally, Sally, say something to Shade and something to Obinna.
aseme pole.
Tuanze na Shadi, ambia Shadi kitu.
Shadi pole.
Talk it louder tusikie. Sally, niwe na ngoja usikie. Nisijasikia ukisema. Ambia Shadi kitu.
Shadi pole.
Anasema Shadi pole. To Obinna?
Pole pia.
Eh?
Pole pia.
Pole pia.
Hope you mean that thing you are saying, oh.
Obinna mwambie kwa kizungu, amwambie I'm sorry na kizungu.
Hope you mean that thing you are saying. Hope you mean that thing you are saying, oh.
Mwambie na kizungu. Na nyamaza tu akwambie na kizungu.
So,
Amesema I'm sorry na kizungu.
Hope you mean it, oh. If you don't mean it, I go do that thing again. Let me tell you now, you hear.
Richy, say something.
Shadi, I'm sorry.
But bro, ulinikosea.
Sikutaka.
Aki ile siku ulinikosea. Mi sina kinyongo na wewe, niko tayari nikusamee. Unajua ni mtu tu anakuhangaisha, lakini ulinikosea. Sana sana ulinikosea.
I'm sorry.
Sawa.
Unaona huyu ako innocent.
Lakini Richy at least Richy, unaona Richy anajaribu kurespond poa.
So the thing is, wacha nikwambie Sally, unanisikia? Ukitoka hapa, wameongea na wazazi. Wao hawaja agree na wewe sana, but ukitoka hapa rudisha vitu za wenyewe. Umesikia kwamba sasa at least mko na nguvu. Jana hata mko mnajielewa. This drip imewasaidia sana. Mmewekewa hii maji imewasaidia zaidi.
Na nasikia Richy hajawekewa, nimesikia sijui kaa tatu sasa.
Hii nyingine sasa ndio inaingia sasa hii. Sally amewekewa pia, yeye akatoka mapema. Kuzi Sally like ndio ilikuwa worse.
Unaona yeye ndiye anakunywa Richy. Unaona hata nimesikia amewekewa sijui mbili na alikuwa amesharudisha fahamu poa.
So iko hivi. Guys, mkitoka hapa, don't go back to the ways you are.
Ni sasa pesa ya kulipa hospitali mtatoa?
Huyu ako na pesa mingi sana huyu.
Pesa ya mingi na inafaa arudishe pesa za wenyewe.
She has seen a lot of many people.
Si ameibia watu, ako na pesa mingi sana.
Sawa,
As long as don't
Unajua
so iko hivi.
own anything that belongs to mine, I'm okay.
wacha turuhusu tuongee kidogo.
Yeah, mnaweza ongea. So cheki kama mfeel ukitoka hapa tafadhali rudisha vitu za wenyewe. Sawa? This situation mko si situation nzuri. Hata kama umefika hivi ni bahati ya Mungu. Ungekuwa mshaenda already, amge survive. Sawa? Richy unanisikia?
Nakusikia bro.
Sally unanisikia? Yeah?
Wewe ndio ulikuwa unadharau Levyne, unaona hata amekubaia nguo.
Mzee ulikuwa uchi sana. Hata hivyo agreed on. Mfanya kitu mwatanisha mali.
Nataka niwaambie, nataka nionyeshe watu, unajua tulipewa tu kitu simple. Hiyo hii. Hii ndo imefanya wakae tu hivyo.
Ni tabia yao hii.
Huyu ndo.